Kijana mdogo anasema kwamba hamuogopi. Kwani nchi yetu haina sheria yoyote ya kuita yule mtu kumuuliza haumuogopi mtu ambaye amechaguliwa na kura? Ingine kanisitueti ya kwamba speaker wa National Assembly nchi yetu ya Kenya, kijana ambaye hana viatu ya kuvaa, hana suruali, hana kitu yoyote, anatupa mdomo kwake. Ingine ni stua ni majority leader, kiongozi wetu katika bunge hii hawampi heshima. Kwa hiyo mimi yangu nikisema ya kwamba Gachagua anafaa kuheshimu Wakenya, na ukitaka kuwa kiongozi katika nchi yetu ya Kenya lazima ukae chini usikize wengine, lazima uheshimu wale wengine ndio uweze kupewa heshima. Usipoheshimu wale wengine, wewe heshimika. Wewe Gachagua, tuko na historia yako ulipokuwa ndio. Hatutaki kueleza eti ya kwamba wakati wa 1992 uliweka watu michale kule Molo. Hatutaki kueleza ya kwamba uliiba chakula ya relief ikafanya ufutwe. Hatuwezi kueleza ya kwamba mama bibi ya Matiba ulikuwa mtu wa kwanza kusikilia yeye akawa raped mbele ya macho yako ukiwa ndio. Hatutaki.